Sasa mwambie uongee, utake kuongea. Eh? Unaona bosi wako anakimbia na kuacha. Shiro, rudi hapa. Rudi hapa Shiro.
Daktari, umemfanyia nini?
Wewe toka hapa, si kwako.
Hakuna mahali tunaenda, hatuendi.
Hapa ni kwa bradako na kwangu.
Napiga simu saa hii saa hii ukujue.
Hii ni nyumba ya mume wangu, si nyumba yako.
This is not nyumba ya mume wako unafanya kazi, unafanya ujinga watoto wakiwa, usifanyie huko nje.
Unaongea kama nani? Unaongea kama nani? Toka nje.
Na una record. Hakuna mahali naenda.
Unaongea kama nani?
Wewe usishike mtoto.
Wewe unafanya kazi na masaa, wewe toka.
Hakuna mahali naenda. Na tumesema hakuna mahali tunaenda.
Toka ama utapanda kitanda.
Naenda.
Wewe utapanda
Napigwa
Utatoka,
kitanda.
napigwa
utatoka.
Wewe toka ama utapanda kitanda.
napiga sitoki. Nimesema sitoki.
Haya, toa nguo. Wewe basi toa. Wewe toa.
Nitapiga simu mkujue saa hii.
Wewe toa nguo.
Nitapiga simu mkujue saa hii.
Wewe hadi una shughuli hapa.
Una nini?
Nitapiga simu mkujue saa hii saa hii.
Wewe na unainua inua nini wewe? Huyu ni nani huyu?
Mimi sina shida. Mimi sina shida.
Hadi.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, tumeletewa hapa mtu na daktari na tunaona tumeletewa mtu tunajua. Uko aje bro?
Poa.
Uko poa Steve?
Eh.
Umeletwa hapa na daktari, nadhani atakuongelesha kidogo akwambie mbona amekuleta hapa. Hmm? Umekuwa wapi bro?
Mi nimekuwa shughuli zangu, mnanichokesha na hii mambo bana. Ni aje kila saa najipata hapa.
Nani Shiro nikuulize. Bado mnaongea na nani na Steve kwa sababu mwisho mlitoka kama mmekosana.
Mi hata siongeangi naye.
Na mbona daktari ametuletea Steve?
Mi sijui nao kuna labda kuna mipango yao ya kando. Mi Steve sitaki mambo yake, hata nilimwambia ache kufuatilia maisha yangu.
Okay, daktari. Unaweza ongea.
Sasa kulingana na vile huyu msichana tumeongea na yeye hapa saa zile, nikamwambia kuna mambo namwambia alikuwa nayo, akajaribu kukwepa kwepa, lakini sikutaka nimwanike. Ndio maana nilitaka nilete grupu yake waaibike mwenyewe, sababu unajua mimi mambo yangu huwa nafanya tu peupe. Hata wewe mwenyewe unaelewa. Sikutaka sababu wakati nilimuuliza nikaona akaanza kukwepa, nikaamua nilete tu evidence mwenyewe aibike. Sasa huyu kijana, habari yako? Nadhani pole kwa kusumbua.
Director move.
Najua umekuwa shughuli zako, lakini kuna kitu ambaye nimetaka tu kuja udhibitishie hao watu. Sijui kama haitachukua hata dakika 2, ni kuhusu huyu msichana huyu, nadhani unamjua, si ndio?
Gani?
Huyu.
Ai, mimi? Ai, ah ah.
Unamjui tena na mnajua.
Umjui na unafanya mambo pamoja bro.
Mambo iliisha ile siku pale.
Ha?
Mambo iliishia pale hiyo mambo.
Mm.
Yeah.
Kutoka hapo hamjafanya shughuli yoyote pamoja.
Ah, mimi hadi simjui.
Mm.
Mm.
Na unajua si
Amekuacha wapi? Tuambie ukweli bro.
Ah, mambo tu iliishia tu pale pale ulituona tuliacha. Wewe huo nilimwachia Nuski.
Mm.
Akae naye, si alikuwa anampenda sana. Mi akaniacha.
Mm.
Eh.
Mm.
unajua sasa vitu ambavyo mnajaribu kutupumbasa hapa. Jua mimi umri yangu hii si ya kupumbazwa, na kipawa ambayo niko nayo mi naona mpaka mtu kwa roho ndani.
Ai.
Sasa sijataka ujaribu kutupumbaza na nyi wenyewe mnajuana. Sababu wanasema watu wanajua, Wakorino wanajuana kwa vilemba, na dili ambayo mko nayo ni nyi wenyewe mnajua ni mipango gani ambayo mko naye.
Sina mipango yoyote na huu madamu. Ndaongea mara ngapi? How am I supposed to clarify myself that I don't have anything to do with this woman? Lazima nishinde nimesema niko na nini hiyo wewe unasema niko na yeye. Niko na shughuli gani na yeye? Mimi sidai stori zake, si aliendea Nuski.
Si upande wa mapenzi, sijaulizia mambo na mapenzi.
Mm.
Nimeulizia kuna kazi gani ambayo amekupatia.
Ah, sidhani, sikumbuki. Nakuanga na kashida ka bipolar kanini kangu inakuanga inakumbuka inapotea ka memory. Eh, nakuanga na lapse, memory lapse. Sasa sijui hadi unaongelelea nini. Nasikia tu ukiongea unatoa sauti lakini sijui unaongelelea nini.
Unajua hiyo madharau ambayo uko nayo kijana, hiyo madharau si vizuri, si vizuri mambo ambayo unaongea, sababu unaona kama mimi mtoto rika yako, Na si vizuri.
Ah, si madharau, si madharau. Ni kusemezana tu, ni kusemezana na umri yako pia. Ah.
Unajua wewe nilikuambia wewe ni kijana yangu last born na mimi nakuheshimu. Sasa ukiona nakuheshimu, wewe pia inabidi unipatie heshima. Unajua vijana ya saa hii hamna heshima hata kidogo kwa watu wazima. Sasa madam, huyu kijana ndio huyu ambaye ulikuwa umempatia kazi. Sasa unakubali ama unakataa?
Hakuna kazi nilimpatia mimi, hata sijui unaongelelea nini.
Unajua tusifikishane pahali ambapo sitaki. Tafadhali tusifikishane mahali ambapo sitaki. Na kijana, hata usijiletee matatizo ambayo hukuwa umetarajia. Ni heri tu ueleze, unajua sababu wewe kwa hii mambo wewe uko nje.
Shiro, bado mko na mchezo tu. Bado mko tu na mchezo kwa hii game. Kulingana na vitu tumekuja kutuambia hapa, bado mko na mchezo kwa hii game.
Mi hakuna mchezo niko nao. Si mi nimekuita Binai nikakuelezea kila kitu. Sasa mbona sahii kuwe niko na mchezo?
Sasa wewe umetuita huku kuja utuelezee mambo unatuelezea, na huku umeshapeana kazi ya kutafuta customer wa kuuza nini?
Hakuna kitu kama hiyo. Mi nakwambia mimi na Steve mambo yetu yaliisha. Mi sina mahusiano yote na yeye. Na amesema yeye mwenyewe, si amesema wazi. Mi sina kitu yote inaendelea yenye tunafanya ama kitu yote yenye tumepanga. Mambo yetu yaliisha ile siku pale.
Unaweza nisaidia? Unaweza nisaidia simu yako niangalie?
Uangalie nini kwa simu yangu?
Nione kama mnaongea na Steve bado.
Sikubeba simu.
Kuna hakika kubeba simu?
Sikubeba leo.
Sawa, hiyo ni vizuri sababu unajua nyinyi ndio mnafanya hii mambo ikue kubwa namna hii, na nyinyi ndio mtafanya niwafanyie kitu ambaye sikukuwa nataka, sababu hata mi leo nimekuja kwa uzuri na sikutaka tufikishane mahali ambapo tunaelekea, sababu kijana, unajua hii umri yako sitaki nikufanyie chochote kitu kibaya, sababu wewe ni rika ya kijana yangu na sitaki nikufanyie kitu mbaya. Ni ueleze tu mipango ambayo mko nayo na huyu mama, sababu unajua kitu ambayo nakuuliza, si ati haujui, unajua kitu ambayo nakuuliza.
Nani Steve? Mwisho tukiwa na wewe uliona kitu ilihappenia nani Nuskis, ndio?
Eh.
So uliona mwenyewe na macho yako?
Aha.
Bado unaweza kuwa na ukora saa hizi unatudanganya. Mbona usiongee tu kweli bro?
Mi nishaongea ukweli. Nyinyi mnanichokesha na nasikia tu nimechoka.
Unajua nilipigiwa simu na huyo mtu na huyo bibi yako Liz akaniambia kwamba ulikuwa unajaribu hata kureverse pesa zenye ulimtumia.
Ai, hiyo ni maneno yake.
Ni ukweli?
Yeye mwenyewe hana simu.
Hana simu, pesa ulimtumia kwa hiyo simu ilikuwa nani yenye alikuwa anatumia?
Hiyo simu aliomba, anakuanga na laini. Hananga simu. Hiyo simu aliomba tu asipotee njia akikuja.
Aliniambia alikuwa anajaribu kureverse, ni ile tu haikurudi.
Ah, siku reverse pesa.
Hata mimi wakati tulikuwa hapo nilikuwa namuona, unajua kijana nimemmulika kwa muda mrefu na tabia zake. Unajua mi huwa napea mtu nafasi, huwa nakuangalia tu sababu ya hekima ambayo niko nayo, sio mtu wa kuharakisha mambo. Huwa napea mtu nafasi mwenyewe aone kitu ambaye anafanya ni mzuri ama ni mbaya. Na kijana, mimi nimekumulika kwa muda mrefu, na hizi tabia ambayo uko nayo, wewe ni kijana mzuri, ni kijana ambaye ukitia bidii, sababu nikiangalia maisha yako huku mbele, ukitia tu bidii na ufanye kazi ya haki, maisha yako huku mbele ni mzuri. Wacha nikuambie ukweli, ni hii ukora tu ambayo unajaribu kujiingiza ndani ndio itakuharibia maisha yako, sababu nikiangalia nyota yako, wewe ni kijana ambaye uko na mali huku mbele. Ukifuata tu mkondo ambaye na ufanye vitu vya halali na utie bidii. Hii mambo ya ukora ukora, hii pesa kidogo haiwezi kusaidia. Hii vitu kidogo haiwezi kusaidia. Hasa kuliko tupoteze muda, ningependa tu ueleze ukweli wako, sababu unajua ukweli. Si ati huo na vitu ambayo naongea hapa hujui ni nini ambayo niko naongelea. Nataka tu uongee ukweli we mwenyewe, ueleze mipango ambayo huyu kazi ambayo huyu mwanamke amekupea, sababu bado naona mko pamoja, hata kama
Bado wanafanya shughuli pamoja na wanakataa saa hizi.
wako pamoja. Sababu wako pamoja, nikiangalia naona bado wako pamoja na huwa mnaongea.
Shiro, mbona mnakataa?
Hata ukidanganya kwamba huna simu, hiyo ni sawa, hiyo ni sawa tu, hata sija, ndio maana nimenyamaza.
Wako nayo? Shiro, uko na simu?
Sina simu. Sijabeba simu leo.
Daktari anasema uko na simu.
Sina.
Kuna shughuli mnaendelea na nani? Mnafanya na nani na Steve?
Mambo yangu na Steve tulimaliza ile siku yenye kulikuwa na vurugu. Sijaongea na Steve tena kutoka hiyo wakati.
Sasa mkiona kitu yoyote inafanyika hapa mbaya, mtalaumu mtu?
Unajua mimi ni hekima tu, sababu hasira yangu si ya kupanda haraka. Ndio maana huwa na vitu inatokea mingi tu na nanyamaza, naangalia tu, naangalia, nasema tu ona sasa huyu anajaribu kudanganya watu, sababu hata wakati tumekuwa tunaongea na wewe huyu mwanamke amekuwa tu anaongea vitu ambaye amekuwa anakupumbaza.
Sio za ukweli.
Sababu mi hata nimekuwa nasikiza tu, namwangalia vile anaongea, vile anaongea na mambo yote ambayo ameongea. Kitu ambaye alifanya tu cha maana ni kulipa shule, na hata hakulipa yote, sababu nikiangalia hakulipa yote bado kuna deni kwa shule. Ni kidogo tu ambaye kushikililia mtoto asome.
Ama hata pesa ulikuwa unaniletea nikumbaza tu tujue mambo iko sawa.
Ndio maana nakuambia hakulipa, ilikuwa tu kukufunika macho ili muone amerekebika, lakini bado ni ule ule tu. Na kwanza saa hii hata ndio mipango ambayo ako nayo. Nikijaribu kuwaambia hata utashangaa sana. Hata ni afadhali ya hapo nyuma, sasa saa hii ndiyo amekuwa mambo yake imeharibika kabisa. Na sababu mmekataa kuongea na nimewapea nafasi ya kuongea, hata si wewe ni shahidi umeona. Nimejaribu kuwapea nafasi. Kijana hapa ni kiburi, hata huyu mwanadada hapa pia ni vile vile tu. Sijui nikifanya kitu chochote mtanilaumu kweli kijana?
Bro, mbona usiongee? Sema tu kama umetumwa na Shiro.
Sina kitu ya kuongea. Sina Tumetuma wapi kwa duka ama?
Kama umetumwa na Shiro, sema umetumwa na Shiro.
Tunatumwa wapi?
Hajakutuma kwenda kutafuta customer wa kuuza nini? Kuuza sijui nini.
Hizo ni nini sasa? Mimi na customer wa gani? Si watu wanafanya shughuli yao, kila mtu anashughulika na shughuli yake.
Unajua kijana, hii kiburi, acha nikuambie, hii kiburi haiwezi kusaidia pahali popote.
Hakuna kiburi, hakuna kiburi.
Heshima ni kitu ya maana na kusema ukweli.
Daktari, bila kupoteza muda, wewe huyu mtu nataka tu aongee. Mfanyie tu kitu tunaweza mfanyia kwa sababu si tunawaonea huruma na wataki kujionea huruma.
Najua mimi ni mzazi na ndio maana niko na hiyo roho. Mimi ni mzazi na nikiona huwa napea mtu nafasi kidogo. Hata mbinguni wanakupea nafasi mwenyewe uamue kama utaenda jehanamu ama utaenda mbinguni, hawalazimishi mtu. Lakini sasa sababu nimeona nimekupea nafasi hiyo, unatuona wajinga na hii kiburi yako, na unajua makosa yako ni mingi tu, sijataka kutaja yote, makosa yako ni mingi, na mimi nataka nikufanyie kitu ambaye ukitoka hapa utaenda ufungue kanisa.
Ataenda Mungu kanisa.
Nataka ukitoka hapo unaenda kufungua kanisa, unaenda kuelezea watu kwamba
Daktari anasema ataenda kufungua kanisa.
sababu huyo naona
Shiro, mbona hutaki kuongea ukweli?
tukifanyiana hapa mzaa ni muda tu tunapotezeana hapa.
Unajua mtu kitu atafanyiwa hata utamuonea huruma. Ungesema ukweli kama ulikuwa umemtuma, kwa sababu hata huyu jamaa kuna makosa mingi yenye daktari amemfunika tu. Hajawahi mguza. Eh?
Sasa kwa mara ya mwisho nauliza,
Nani Steve, uko na makosa mingi sana yenye umefanya, daktari hajawahi kuguza. Sijui mbona hutaki kuongea.
kwa mara ya mwisho kijana, kama wewe ambaye anakubali tu aongee, tumalize hii kesi, tujue vile tunasuluhisha kwa mara ya mwisho kabla ndio hii bag, unajua hii sijai kwa, hii ndio silaha yangu na hii ndio mimi natembea nayo. Wewe ukikuja na bunduki, mimi nakuja tu na hii, na nikifungua hii, jua wewe mambo yako imekuwa tofauti. Kama uko tayari kuongea, tuongee, tusuluhishe hii maneno, sababu nimekuambia ukitoka hapa itakuwa historia.
Naenda kufungua kanisa.
Mko tayari kuongea?
Mimi sina kitu ya kusema.
Hauna kitu ya kusema.
Sina kitu ya kusema mimi.
Umekataa kabisa. Umeshikilia tajiri yako kabisa.
Unataka kuachilia tajiri?
Hakuna tajiri nimeshikilia na sina kitu ya kusema.
Si huyo ndio bosi wako.
Bosi wa nani? Saa ngapi? Juu ya nini? Kwa nini?
Sababu alikuahidi atakupea 20%.
Anamwambia atampea 20%.
Kwa hiyo biashara ambayo wako nayo, sababu sitaki kutaja, nataka wenyewe wataje. Alimwambia atampea 20%. Si ndio? Si ni ukweli kijana?
Sijui maneno.
Haujui? Sasa mimi nataka ujue.
Sababu umesema akili yako huwa haifanyi vizuri. Nataka hiyo bangi ambayo unavuta, sababu unajua unaona, nataka iishe tu yenyewe, uongee mwenyewe. Sababu mimi nimenawa. Mimi nimenawa, nimejaribu kukueleza, nimejaribu kukubembeleza uongee, lakini ni kama naona tunapotezeana muda tu.
Ataenda afungue kanisa.
Akitoka hapa,
Daktari umenibamba, ataenda kufungua kanisa.
Huyu akitoka hapa,
Eh.
Sababu unajua ukifanya mzaha kama hii watu wanakuona mjinga.
Ongea ama upewe punishment hata wewe.
Mi hakuna kitu niko nayo kusema.
Mi nataka ajionee tu hapa mwenyewe ataongea, wachana tu mwenyewe ataongea.
Eh? Eh.
Mi nataka ajionee hapa, ajiandae yake.
Mm.
Nataka ajionee hapa sababu huyu pia nimekuwa nimemtega tu mara mingi, nimempea nafasi ya kuongea. Nimemtega.
Nini mbaya na wewe Steve? Steve. Steve. Steve, nini mbaya na wewe? Nini namfanyikia? Mbona sielewi?
Utaelewa tu, utaelewa kulingana na vitu ambayo nimewauliza hapa.
Steve.
Unatoa nguo, unatoa nguo wewe.
Steve.
Usitoroke, kuja. Wacha asiende mahali, akuja tu ajionee mwenzake.
Na usiende, unaenda wapi? Unaenda wapi? Shiro, unaenda wapi? Hebu rudi hapa tafadhali. Rudi hapa. Rudi, hatujamalizana na wewe, rudi hapa. Jamaa anatoa nguo. Rudi tafadhali, rudi hapa Shiro, usiende mahali. Na ukienda juu utafanyiwa kitu huko. Sasa mwambie uongee, utake kuongea. Eh? Unaona bosi wako anakimbia na kuacha. Shiro, rudi hapa. Rudi hapa Shiro.
Daktari umemfanyia nini? Anivo, daktari.
Sasa hamtaki kuongea.
Daktari muondolee. Ni nini umemfanyia Steve? Steve. Steve.
Si hamtaki kuongea ukweli.
Steve, unanisikia? Steve. Daktari, nini umemfanyia sasa? Ni sawa, ni sawa, nitasema ukweli.
Si muongee ukweli, mseme ukweli.
Ni nini umemfanyia lakini? Mbona umfanyia kitu kaa hii? Steve. Steve. Vaa nguo, unajiaibisha, vaa nguo. Vaa nguo. Vaa nguo Steve. Steve, unatoa nguo kwa nini? Wacha kutoa nguo.
Wewe usitoe hiyo nguo ya ndani.
Ah, usitoe nguo Steve, nisikize, ni mimi. Ni mimi, ni mimi, vaa nguo. Vaa nguo, ona, vaa nguo. Vaa nguo Steve. Ah, usitoe nguo, usitoe nguo. Sasa daktari, nini umemfanyia lakini huyu? Ah.
Sasa simtaki kuongea.
Usitoe nguo, usitoe nguo.
Si mnaambiwa tu muongee tu pole pole, hamtaki kuongea. Hmm? Si muongee. Mbona hamtaki kuongea?
Usitoe nguo. Vaa hata nguo jameni. Vaa nguo. Vaa nguo. Vaa, vaa, vaa. Wacha kutoa nguo. Daktari, si muondolee kitu umemwekea. Sasa hii ni mambo gani lakini?
Mko tayari kuongea?
Mko tayari kuongea? Mtaongea? Hmm? Mtaongea?
Eh, lakini muondolee kitu umemfanyia.
Inataka muongee kama hiyo kitu inamuasha hivyo ndo mtaongea.
Wacha wakuja hapa wenyewe.
Twende pale kwa kiti. Twende pale Shiro.
Lakini sasa ataendelea kujikuna.
Twende pale kwa kiti muongee ndo atamtolea hiyo kitu.
Kujeni, kuja, kuja wote, kuja wote, simama hapa.
Sasa mtaki kuongea, mbona Shiro unafanya wewe ndo unafanya huyu kijana anapitia hivi. Si muongee kama ulikuwa kuna kitu ulikuwa umemwambia aende afanye.
Kijana kuja, kuja.
Kitu gani ulikuwa unataka kufanya?
Ni sawa, nilikuwa nataka auze nyumba.
Ulikuwa unataka kuuza Auze nyumba?
Mm.
Yeye ndo anauza ama alikuwa anaenda kutafuta customer?
Wacha waende walete vitu ya wenyewe.
Anakuanga broker.
Yeah.
Ni broker.
So ingekuwa rahisi kupata client through yeye.
Na mbona hamtaki kuongea vitu tu rahisi hivyo, mbona hamtaki kuongea?
Wacha waende walete vitu kwanza, sababu hata mi nataka waende walete hizo vitu, sababu naona tunapotezeana tu muda. Nataka chukuana na yeye muende mlete hizo vitu ndio tuongee.
Gani?
Enda mlete hizo makaratasi za watoto.
Mlete vitu zenye mlikuwa mnataka kuuza hiyo. Hiyo nyumba, si umesema mlikuwa mnataka kuuza nyumba?
Sababu hata sioni kitu ambayo
Mkuje na hiyo title deed yenye mlikuwa mnataka kuuza nyumba hiyo. Sawa?
Nimewapea dakika 5 mkuwa mmerudi hapa.
Eh?